Falamma raa zawjuha, basi zamani alipoona yule mume wake Zulekha, kamisahu, kuiona kanzu yake nani? Nabiullahi Yusuf alayhi salam, qudda min duburin, imepasuliwa kwa nyuma. Qudda min duburin, ile kanzu imepasuliwa kwa nyuma. Tuko pamoja wazee? Qudda min duburin, imepasuliwa kwa nyuma. Qala, akasema yule mume wake Zulekha, aitwa nani? Kitifiru al-Aziz. Kitifiru al-Aziz ambaye yeye alikuwa ni waziri wa mfalme Rayyan. Rayyan alikuwa ndiyo mfalme wa hapo Misri, waziri wake mkuu alikuwa ni huyo Kitifiru al-Aziz, ndio jina lake liko hivyo, Kitifiru al-Aziz. Tusibakie tu kujua tu huyo bwana alikuwa ni waziri. Tujue na jinale kwamba huyo alikuwa anaitwa Kitifiru al-Aziz, alikuwa hivyo. Sasa huyo Kitifiru al-Aziz alipoitazama kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam kwa kupitia ushahidi uliotolewa na mtoto wa ami yake nani? Yule Zulekha, na hali ya kuwa mtoto huyo ni mdogo, hana ukubwa, bado anyonya, akasema kwamba in kana kamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Na kule akasema in kana kamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. Akazungumza hivi. Sasa sema zamani basi alipoiona huyu mume wa Zulekha alipoiona kanzu yake yule Nabii Yusuf qudda min duburin, imepasuliwa kwa nyuma, qala akasema innahu, hakika hayo maneno yako, yani qauluki qaulaki, innahu qaulaki, maana yake hivyo qaulaki, hakika hayo maneno yako wewe Zulekha, innahu hakika, ai qaulaki, hayo maneno yako, ma jazau man arada ila akhirihi, yelewa maneno yako ila akhirihi, hiyo ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Sasa hayo maneno yako hayo ndio ulivyozungumza, sema ila akhirihi, maka maneno yako Zulekha uliyosema kwamba ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim min kaidikunna, ni katika vitimbi vyenu, ayuhan nisaa, enyi wanawake. Min kaidikunna, ni katika vitimbi vyenu, ayuhan nisaa, enyi wanawake. Vitimbi tuelewa, kila mmoja elewa, vaja automatically. Mke akiamua kukufanyia kitimbi, wewe mwenyewe wasema mke huyu ana vitimbi kweli kweli, wazungumza hivi na mahoka ndio mahoka, kufanya hili kwake ni hajulikani mke ataka nini, maana kuna wakati ageuka wa kama jini. Ndio ndivyo ilivyo. Maana wenyewe wanakuambia wakati mwingine anageuka na kuwa majini. Maana unaweza ukashangaa umelala naye vizuri, ukaamka asubuhi kanuna tu bila sababu, ukaitafuta sababu hakwambii, kumbe liko lililomuudhi, lakini hakwambii yeye kaudhika na jambo gani. Ndio watu wetu hao, lakini utafanyaje? Ndio Sasa sema innahu min kaidikunna, hakika hayo maneno yako wewe Zulekha ni katika vitimbi vyenu, ayuha nisau, nyinyi wanawake, enyi wanawake, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi ni vikubwa. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi ni vikubwa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitilia akasema inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi ni vikubwa. Sasa maka pia tupate ibra, watakavumilivu wa hali ya juu tena sana. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu kilichopinda, kibavu kilichopinda. Kile kibavu kile ukikiingilia wataka ukinyooshe, yani kutokana na kule kupinda kwake, asema utakivunja kibavu kile kitavunjika. Yani kama uchukue mti wa nini, sasa umepinda vile ulivyokaa, sasa wataka unyooshe, Asema huu utauvunja, sema hivyo na asema pia ukiendelea kuuacha vile vile kwa kuogopa kule, ukiunyoosha utauvunja, asema kitaendelea kupinda. Sasa nini utafanya? Asema istausu bin nisai khaira. Mtume huyo asema sasa tufanyeje? Wewe tumesoma watakuja sasa tuwafanyeje wanawake? Mtume asema istausu bin nisai khaira, wausieni wanawake zenu mambo yaliyokuwa mazuri tu, wapeni nasaha. Maana yake kule kuvunja, maana yake maanisha utamwacha, sio kuvunja utamvunja shingo. Kwamba kuvunja kwamba atakumnyoosha kwa kumpiga makofi, ukajua ile makofi yako ndio atamnyoosha. Hata si hayo, utamvunja tu mtoto wa watu. Hiyo kuvunja maana yake maana utamwacha, utampa talaka. Na ukisema hivyo vitimbi vyake anavyovifanya uache kwa kuogopa utampa talaka, uache sasa kumnyoosha, atazidi kupinda, maana vile vitimbi vitazidi kuendelea. Sasa nini cha kufanya? Istausu bin nisai khaira. Mtume bwana ni mshauri mmoja mkubwa sana, tumsome tu mtume, lakini ni mshauri mmoja mkubwa sana, ndivyo vilivyo. Sasa vitimbi vya wanawake ni vikubwa, ni vikubwa, ni vikubwa, ni vikubwa kweli kweli, tena ni vikubwa kushinda vya mashetani. Maanake kuna aya asema inna kaida shaitani dhaifu, asema hivyo eh, inna kaida shaitani kana dhaifa, azungumza hivyo ndio ile dhaifu, hakika vile vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, azungumza hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa kwamba hakika vile vitimbi vya shaitani viwe ni dhaifu. Alafu Mwenyezi Mungu huyo huyo katika Sura Yusuf asema inna kaida kunna adhim, awaambia wanawake hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa. Ina maana hapa tupate picha kwanza, pia vitimbi vya wanawake ni vikubwa kuliko vitimbi vya shetani. Shetani unaweza ukamsomea rukia akakuelewa. Hawa waweza kumaliza msafu mzima huu na tafsiri zake na sherehe zake. Mwambie mimi nataka nikaoe, alafu ile kanzu ya kuolea iweke pale ndani, akusubiri kwamba saa 12 kwamba waenda oa, alafu kanzu ya jua, kanzu ya kuolea ni ile kanzu ya jua ni ya majanga ile. Ule muda ukifika unaweza ukashangaa na matope ile.
Au kuku.
Na aya zote azijua kwamba fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, zote umemfundisha hizi aya na kasoma. Lakini wewe mwambie bwana, mimi nitaka nene hivi, angalia hivyo vitimbi vyake vitakavyoanza, vurugu zitakavyoanza. Mimi nina kasoro gani mpaka utaka ukaniongeze mwingine? Kasoro, hebu niambie kasoro yangu ni kufanyaje?
Na ukimwoa mwache huko huko
Eh.
mtu wangu.
Sasa ile ndio inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa, unachomaanisha hivyo.